Nitakufundisha kwa habari ya sifa za kiongozi mwenye matokeo chanya. Sifa za kiongozi mwenye matokeo chanya. Jana nilikufundisha nikakuelezea baadhi ya vitu, baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakatokea ili kuwa sehemu ya vizuizi vya utumishi wako wenye matokeo, na nikaelezea mambo ambayo yanaweza yakatusaidia ili kuweza kuwa na utumishi wenye matokeo. Na leo nataka nikufundishe kwa habari ya sifa za kiongozi mwenye matokeo chanya. Tunaposema sifa za kiongozi mwenye matokeo, maana yake ni kwamba wapo ambao ni viongozi, lakini hawa viongozi matokeo yao yako namna gani? Pale ambako Mungu amekuweka kama kiongozi, matokeo yako yako namna gani? Kuna mwingine anawekwa lakini ni kama jina tu, na kuna mwingine anaweka, unaona anapambana kuwajibika kutumikia kile ambacho ameitiwa, kupambana hakikisha kwamba angalau utumishi wake unaweza ukazaa matunda. Na leo nitakuelezea kwa habari ya faida za mtu ambaye anatumika utumishi wenye matokeo. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba anastahili kukazana kumtumikia Mungu kwa uaminifu sana, kwa uaminifu sana. Wacha tuangalie sifa namba moja. Sifa namba moja, lazima awe mtu mwenye maono. Sifa ya kwanza, lazima huyu kiongozi anayetaka matokeo chanya awe na maono, awe mtu mwenye maono. Pale ambako Mungu amekuweka, nafasi ile ambayo unaisimamia, hauchaguliwi tu kuwa mwenyekiti, ila unapaswa uwe mwenyekiti mwenye maono, ya kwamba unasimamia kundi fulani, unataka lifike wapi, unataka liwe na mabadiliko yapi, unataka lipige hatua ya aina gani. Ni rahisi kuitwa kiongozi, ni rahisi kuitwa mwenyekiti, katibu, mzee wa kanisa, mchungaji, askofu. Hicho ni cheo, lakini tunataka tuone matokeo ya hiyo jina lako, matokeo ya hiyo nafasi ambayo imepewa na Mungu. Ni rahisi kuitwa Mkristo, nimeokoka, lakini matokeo ya wokovu wako yako wapi? Watu wakikuangalia, nini ambacho wanaweza kukiona ndani yako? Lazima uwe na maono. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu. Maono anayoyazungumza sio maono ya ndoto, sio ya ulimwengu wa roho, yaani ni maono ya kuhakikisha kwamba kundi lako kuna mahala linaenda, kundi lako kuna mahala linafika, wale unaoongoza kuna hatua wanaipiga, wasibaki kuwa pale pale. Kama ulikuwa unaongoza kundi la watu watano, maana yake upambane wale watano waongezeke wawe sita, wawe saba, na sio saba waliorejea.
Wenye nguvu na imara wanaofuata maono yako, wanaojifunza kupitia maono yako. Sema amen. Sema amen. Angalia Biblia inavyosema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 43, unapoanza kwa habari ya 37 mpaka kuendelea, ni historia ya wana ambao wanatokana na uzao wa Israeli ambaye ni Yakobo. Lakini katikati ya wana wa Yakobo akawepo mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu, aliyekuwa ni mtu wa kawaida, lakini ndani yake alikuwa na maono ya kuwa mtu fulani. Alizaliwa kwenye familia ya kawaida, ila ndani akawa na maono, akawa na ndoto za kuwa mtu fulani. Unajua, ndugu zake wote Yusufu walimuona mtu wa kawaida, na hata alipoota ndoto ya kwamba anaona miganda inainama mbele ya mganda wake, walidhihaki na kudharau. Lakini angalia nini kinakuja kutokea. Yusufu anakuja kuwa kiongozi wa familia, anakuja kuwa msaada kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa lazima uwe na maono. Mimi ni mwenyekiti wa mama, nataka wakina mama wawe hivi, asiwepo mwanamama atakayejutia uongozi wangu, niwafurahie nao nifurahie. Mimi ni Mkristo kwenye mtaa naokaa, nataka walionizunguka wajifunze jambo jema kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono hafanyi kile anachokiona, ila hupanga mipango ili aweze kutimiza kile alichokipanga. Maono siku zote yanatangulia, alafu fedha inafuata nyuma. Ukikutana na mtu mwenye maono, anaweza kuambia mipango mikubwa, na ukimwangalia haendani na mipango yake kwa macho ya damu na nyama. Akakwambia nataka mwaka huu tumejipanga kufanya 1, 2, 3. Ili ukijiangalia kundi lako ni la watu watatu, je, mtafanikiwa? Ana maono. Unasema mwaka huu nataka nijenge, hauna fedha, hauna nyenzo yoyote, lakini una maono. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Watu wengi wanapambana kupata fedha kwanza. Nasema nataka nipate 500,000 kwanza ndo nije nipange. Panga kabla hujapata. Ukipata uanze kuipeleka mahala pake. Ongeza makofi mbele za Bwana. Sifa ya pili, lazima awe na imani. Awe na imani. Huyu kiongozi lazima awe na imani. Huyu mtu aliyeokoka, ili mambo yatokee, lazima awe na imani. Imani, imani, imani ni kila kitu. Ajue namna ya kuamini kwenye mambo yasiyowezekana. Unapewa nafasi ya kuwaongoza watu kadhaa, ni wachache, na ukiangalia namna ya kutimiza ndoto kwa wachache ni kazi ngumu sana. Unahitaji imani.
Uhakikishe kwamba malengo yako yanaenda mahala ulipopanga, yanaenda kwenye mipango yako. Tunaposema kwamba lazima awe na maono, maono yanaambatana na imani. Mtu ambaye amebeba imani ndani yake, kuna wakati anaona hapa haiwezekani kabisa, mazingira yanamwambia hapa haiwezekani kabisa, lakini imani inamwambia inawezekana, inawezekana. Waliozunguka wanakuambia hapana, ukuta unaoujenga huu hata mbweha wakipanda utavunjika. Lakini nabii anasema mimi ninajenga. Jasoma kitabu cha Nehemia. Nehemia, wakati watu wanajenga ukuta, Sanbalati na Tobia wakafika mahala pale, wakawaambia, angalia ukuta wanaoujenga, hata mbweha wakipanda utavunjika. Maana yake wanawaambia maneno ya kukatisha tamaa. Hawakuishia hapo. Walipoona watu wenye imani wanaendelea kujenga, Biblia inasema wakaenda kukodi majeshi ili waanze kupigana na wao, ila kwa sababu wao imani yao ilikuwa ni kujenga ukuta, Biblia inasema kiongozi akawaambia watu wao ya kwamba mkono wa kulia unajenga, lakini mkono wa kushoto unapigana vita. Lazima uwe na imani ya kufanikisha mambo mahala pako hayawezekani. Sema amen. Uwe na imani ndipo utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mtu anakuambia hili jambo haliwezekani, wewe uona inawezekana kwa sababu umeibeba imani ndani yako. Sema amen. Sema amen. Imani ni jitu la ajabu na huwa linatembea na watu ambao wako tayari kulibeba. Sema. Imani haihitaji fedha ili uweze kufanikisha vitu. Imani inakuhitaji wewe. Imani ikishakupata wewe, inaanza kukupeleka kwenye milango ya fedha, inaanza kukuvusha mahali ambapo hauwezi kuvuka. Watu wengi wanahangaika, wanateseka kutafuta milango hapa na pale, hapa na pale, nataka nivuke, nataka nipige hatua, lakini wanasahau jambo la kwanza ni kuwa na imani. Kuwa na imani. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya kukosa imani. Wengi wamevunjika mioyo kwa sababu ya kukosa imani. Mahala ambako unalala njaa, imani nakwambia kesho utakula, na ukiamka unashangaa hakuna chakula, na bado imani nakwambia kesho utakula. Imani haiishiwi matumaini. Imani siku zote inatoa matumaini, na kuna nyakati itatimiza. Sema Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza. Andika na tusome pamoja. Basi imani ni kuwa na hakika. Basi imani ni kuwa na hakika, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nisikilize watumishi. Tafasiri ya imani ni kuwa na uhakika ya kwamba si Ila imani inaniambia simu unayo. Sina pesa, ila imani inaniambia hakika fedha zipo. Kwa lugha nyingine, imani haihitaji mashaka. Imani inahitaji ikuhakikishie ndani ya kwamba vile visivyowezekana, mwanangu, vinawezekana. Yale ambayo ni magumu, inakwambia haya yanalainika. Sema amen. Imani. Imani ni kile usichokuwa nacho, kuamini kwamba hiki nitakuwa nacho, hiki ni cha kwangu, hii ni mali yangu. Imani ni kuona gari linatembea barabarani, alafu nasema umeiona gari yangu hii, mfano wa gari yangu hii, hii mfano wa gari yangu, alafu watu wanakucheka na hutani, unasema hiyo ni gari yangu. Amen. Jumapili ile kipindi kile kabla tujajenga madhabahu, niliwaambia kesho tunajenga madhabahu. Watu wakatoa hela, zikapatikana 80,000 na kitu, na nikampigia fundi, njoo tunajenga. Amen. Hela ya fundi kwa siku ni shilingi 20,000. Imebaki ngapi? Mfuko wa simenti 23,000. Inabaki ngapi? Na tofali 100 ni 100,000 na kitu. Inabaki ngapi?
Nadaiwa.
Nadaiwa. Halafu namwambia njoo. Maana yake wakati ambao mimi nawaambia tunajenga, ukiangalia fedha hairuhusu kujenga, lakini ndani yangu ninaona kuna fedha na naiona madhabahu kwenye akili yangu ya kwamba inaenda kusimama, na nikasema Jumapili lazima tusimame kwenye madhabahu. Tunakuja kukamilisha madhabahu. Jumatatu tukaanza kujenga kwa imani. Wanangu wa kiroho waliokuwa wanajaza udongo hapa, udongo kakatika, zikaingia roli kama ngapi? Kwenda kama tatu nafikiri hapa. Roli moja ni shilingi 50,000 na kitu. Mimi nilimwambia leta, zinakuja tu. Wanajaza watumishi wa Bwana. Nawaambia kwa imani Sara alizaa mtoto akiwa mzee, ni jambo lisilowezekana, lakini alizaa. Alhamisi kakamilika, tukaanza ibada, tuko hapa. Ongeza makofi kwa Yesu. Wewe hauoni, mimi natembea na imani. Mwingine yuko kwenye ibada hapa na shangaa shangaa tu mataa, vipi imekuwaje? Sio imekuwaje, kwa imani, kwa imani. Maana yake ni lazima uamini yale mambo yasiyowezekana ya kwamba yanawezekana. Wakiwepo wanaokatisha tamaa, wakina Tobiasi, wakina Sanbalati, hauhitaji kuwasikiliza, unahitaji kusimama na imani inayofanya mambo yasiyowezekana. Sema amen. Unaweza ukatembea kwa miguu watu wakakudharau, unaweza ukatembea peku watu wakakudharau, lakini imani inakuwa imani ni lijitu la ajabu.
Kwa kuwa unalala chini, anza kutembea kama mtu anayelala chini. Hiyo sio imani. Tunaelewa? Tunaelewa na tuishi? Umeelewa? Miaka fulani wakati naanza utumishi, ilikuwa ni kipindi ambacho ni cha wakati mzito. Pita kweli. Unajua unapoitwa Mungu anakupima. Kweli wewe ni mtumishi wake au la? Hamna hela, hamna chochote. Hata sehemu ambayo unapata chakula yani hakitoshi tumbo. Akaniambia, ndugu yangu, kwa tabu tunazopitia tufanye kazi. Tutafanyaje? Saa 11 tutakuwa tunaamka. Hapo naongelea ishu ya utumishi. Tunaelewa? Naongelea ishu ya utumishi. Tutakuwa tunaamka. Baada ya hapo tunaenda kusheka. Saa 2:30 tutakimbia kuoga, turudi tujiandae, tumalizie kanisa, tulete viti tupange. Kamwambia hiyo vema. Ehe, shekeo tunazitoa wapi? Amna. Kabidi tuanze kuswampa kwenye miji ya watu. Fyekeo jamani, tuazime fyekeo. Tukapata hii moja. Komanda kaniambia hii. Walikuwa nafyeka nafyeka nafyeka, mimi naimba nyimbo za tenzi. E Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Unajua kuna mapito unayapitia, hauoni rafiki. Dunia ni kama imekutenga, unamuona Yesu peke yake. Sikia, ni watumishi waaminifu kwenye madhabahu, lakini tunachopitia ni kigumu. Unaona, tulikuwa tunapambana tuwahi kwenye kibarua hicho, angalau tupate chochote kile. Mungu akatusaidia ndani ya siku 3 tukamaliza. Na usiulize ilikuwa ni kijijini Mwanza hapa hapa. Ukiona mtu anatembelea gari au amefunga tai, amevaa suti, usianze kusema natamani niwe kama yeye. Jua kuna process ya kufika pale alipofika. Tukapata bana 15,000. Sasa kumbuka kule tunakula hatushibi. Tukapanga, ndugu yangu, tulipokuwa tunakaa kisenta kile walikuwa wanauza ugali shilingi mia hizo 300 bila mboga, ikiwa na mboga shilingi 500, mboga maharage. Wanaelewa wahanga wenzangu. Kwa tukawaza kama tutakula 500, huyu 500 1000, hiyo 15,000 itaisha ndani ya siku si chache. Angalia, tukawaza kuna vile vidubwasha ambavyo huwa mliwahi kula mkiwa shule ya msingi. Mama Baraka wa Kigoma anaweza kuelewa. Vile unasonga ugali alafu unautengeneza unaukaanga kwenye mafuta. Wangapi mnavielewa? Oh, unaelewa wengi. Tukasema hivyo tukitengeneza vya 10,000 ni vingi, halafu mafuta 5,000 yanatosha. Sasa tukawaza sufuria tukapata wapi? Tukamwazima mwenye nyumba, songa ugali na nini, tukaanza tukakaanga, tukajaza ndoo. Ikiwa tumeenda kule hatujashiba, tunakuja kujazia na maji. Sasa angalia, wakati tunajazia na maji, nikawa namwambia mwenzangu ya kwamba unaona nakula hivi, ila kesho nitakula mpaka nitasasa. Imani. Unakula madubwasha yale ya huko mjini, tena mtu mzima, mtumishi wa Bwana. Ukienda kanisani unafunga tai mpaka watu wanasema yule ni mtumishi. Unaangalisha kiatu wanasema ah, hakika nimekutana na mtumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana.
Na ndio maana nyakati zote wachungaji wanahitaji washirika. Wakati mwingine ni siri tu, unaweza ukafunga tai, lakini mapito unayoyapitia ni mazito. Imani, nikamwambia tutasaza kipindi. Unajua kama una njaa bana, una njaa siku zote, na nielewe. Nikawa namwambia namna hii, nikiwa kwangu nitapika kilo ya wali nitaimaliza. Njaa. Kaniambia mimi napenda matoke, nitapika matoke, nitatengeneza juisi, yani ni kama ndoto. Unajua imani ni kama ndoto, lakini ndio uhalisia wenyewe. Na Bwana huwa anatembea na wenye imani na anapatikana kwa imani. Nawaambia ukweli, ninakula kila ambacho nakitaka na naweza nikala nikashiba, sijala tena yule tubwasha. Na nikituona huwa nikiendaga Kigoma nikatuona wanauzaga sana sokoni. Sokoni bado vinauzwa mpaka leo wanauza, lakini nikivionaga sokoni nikasema wi nyie mliponitoa alikuwa ni pagumu. Na hiyo elimu nilimpa mwenzangu, maana mimi ndio nilikuwa natujua uto tudude ya kwamba utu huwa tuna uwezo wa kukaa siku nyingi. Ukitukanga vizuri huwa tunakaa siku nyingi, hatuozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tu tutatoa nini? Harufu. Huwezi ukasikia harufu ukiwa una njaa. Unaelewa? Huwezi. Imani. Na hapa Biblia inasema ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Maana yake ni kitu ambacho haujakiona ila unaamini kinakuja. Kinakuja ni bayana. Badala uone kinakuja, ila inakulazimu uamini kuona kuwa kinakuja japokuwa uone. Wangapi tuko pamoja? Mshangilie mbele za Bwana. Hauoni. Amen. Halafu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana. Haujaona lakini unaamini utaona. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Mimi wakati najenga kanisa, wewe unaona mambao, mimi naona kuna kitu kichwani kinakuja taa, designing inakuja, inakuja taa na kaneno hapa. Wangapi mnajua maana ya kaneno hapa? Unajua wengine wanashangaa mbona hivi vitu sasa hatuvielewi. Wengine mnajua? Kwamba hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Achana na kusoma. Wewe tu ukiona hili ni neno litafasiri Yesu yu hai. Umeelewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Tumeelewa? Unaelewa maana ya neno Yesu yu hai? Ni nyakati ambazo unaweza ukapita ngumu. Na hata dunia na ardhi na wale wamekuzunguka wakajua kwamba wamekuzika, wamekufukia, umeisha. Lakini asili ya uhai ni kwamba hauna mauti wa kudumu. Huwa asili ya uhai ina asili ya kujiuisha. Hatutakufa, tutaishi. Huduma itakufa, itaendelea. Viwango vitakufa, vitaendelea. Walioshika wakafukia, hata wafukie, wakiondoka tutachipua kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Amen. Amen. Yeah. Siku ile ninawaga nyie, wengine walilia, wengine walikupatia, tutafanyaje? Yeah.
Mbona kwetu pazuri? Wewe kwako ni kwa Yesu mwenye imani na vitu.
Amina.
Unaona nini mbele yako wewe? Halo? Unaona nini mbele yako? Na nikapigiwa simu na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kwa nini haujapambana upiganie haki ya kanisa lako? Umeijenga, umewekeza, umejitoa. Nilichomwambia, nilimwambia haki ina Mungu peke yake. Siangalii yale niliyoyafanya, naangalia yale Bwana atakayofanya baada ya kumwamini. Uendelee kushangaa. Endelea kushangaa. Lazima upandishe imani. Uamini leo sina hiki, ila naamini kesho kitakuwepo. Ilikuwa ni Jumamosi tu napambana kwenye mtandao kutafuta kinanda kikubwa. Muulize jirani, hela iko wapi? Hela haipo, lakini kinakuja kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Kinakuja. Kinakuja cha viwango kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai. Imani ni kuamini kwenye mambo magumu, mambo mazito, mambo ambayo yameshindikana. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Angalia ule mstari unaofuata wa 6. Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lakini pasipo imani, pasipo imani. Sijui kama mnanielewa. Imani ndiyo inayozaa kila kitu. Huwezi ukasema mimi ni mbarikiwa bila kuwa na imani. Huwezi ukasema mimi ni mshindi bila kuwa na imani. Lazima uwe na imani ndipo uone ushindi. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amwamini kuwa yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima amwamini kuwa yeye yupo. Usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka. Shetani anajaza mashaka watu kwa habari ya vitu wanavyoviamini. Haupaswi kuwa na shaka. Mchungaji wangu kijana ambaye nimefundisha huduma, Raymond Sanga, yuko Mbeya, anasema akiwa form 6 alikuwa anaumwa ukimwi, lakini akasoma andiko linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akaamini, na alivyoamini akafunga na kuomba, akaenda hospitalini, wakakuta hospitali haupo ukimwi. Akaenda hospitali ya rufaa Mbeya, akapima, haupo. Alipokuja Mwanza akapima, haupo. Imani. Sasa ukiambiwa ukimwi hauponi, hauponi kwako, ila kwa wenye imani ukimwi unapona. Kasa haiponi, haiponi kwako. Lazima uwe na imani, watumishi wa Bwana. Shetani lazima kuambie kasa haiwezi pona. Lazima kuambie ukimwi hauwezi pona. Presha lazima ikuondoe duniani. Ndugu zako waliondoka kwa presha, shangazi aliondoka kwa presha. Kwa hiyo na wewe dalili za presha zinakuja na unasema hakika nitakufa na presha, utaondoka mapema. Ni lazima ukate mzizi. Aliondoka shangazi yako ambaye hakuwa na imani. Wewe unayeamini kuwa Mungu yeye yupo, maana yake lazima apendezwe na wewe. Ongeza makofi kwa Yesu Mungu wangu. Simba wa kabila.
Wangapi wenye imani waongeze makofi? Jambo la tatu, lazima awe mvumilivu. Sifa ya tatu ya huyu mtu kiongozi, lazima awe mvumilivu. Mahala ambako Mungu amekuweka inakuhitaji uwe mvumilivu. Hesabu ile sura ya 16 mstari wa pili. Hesabu 16 mstari wa pili. Lazima uwe mvumilivu. Biblia inasema nao pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Mstari wa tatu, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kumwambia, ninyi inawatosha kuwa na mkutano wote ni mtakatifu, inawatosha kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Angalia Musa wakati ametoa taifa la Israeli Misri, wakafika mahala Mungu akasema na Musa, sura ile ya 15, Mungu anazungumza na Musa, anamwelekeza ya kwamba waambie watu wangu Israeli watakapokuwa wamefika kule kwenye ile nchi ya Kanaani watafanya 1, 2, 3 kwa habari ya sadaka. Musa akaenda akawaelekeza. Alipowaelekeza likatokea kundi moja la watu kadha wa kadha, sio wana wa Israeli wote, na ndio maana Biblia inasema watu kadha wa kadha, watu kadha wa kadha, 250, lakini walikuwa ni watu wakubwa, watu ambao walikuwa wanakula meza moja na Musa, watu ambao Musa alikuwa anawapenda na anawaheshimu, wakamgeuka Musa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Unajua inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu yule ambaye unamuongoza ndo anaongoza kufanya mabaya, anakupinga kwa kila unachofanya. Unaleta hoja hii, anakuambia hapana, anakuambia hapana, anakusanya watu wengine, anakuzunguka. Tumeelewana tumisho? Anakuzunguka. Kwa Kora hapa akafanikiwa kukusanya watu 250, akawashawishi, akawaambia, mnajua nyinyi ni watakatifu na Mungu anatembea katikati yenu. Sasa kwa nini tuongozwe na Musa pamoja na Haruni? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Na ndio hapo ambapo wanamwambia mkutano wote ni mtakatifu na kila mmoja miongoni mwao Bwana yupo katikati yao. Basi kujitukuza, kwa nini kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Maana yake kwa nini mnatuongoza? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Kwa nini mnatuelekeza? Mnajifanya mnajua. Jana siniwaambia roho ya ujuaji ni mbaya sana. Kora naye ameanza kuona kama analingana na Musa, akawarubuni watu wakajiona kama wanalingana na Musa. 250 inahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaongoza watu, kuna wakati unaongoza familia, kuna wakati unakaa kwenye ndoa, kuna vitu vingi vinatokea ili hiyo familia iende. Kuna nyakati tunda la uvumilivu linahitajika. Huduma iliende, kuna nyakati tunda la uvumilivu linahitajika. Kwa hiyo mojawapo ya sifa ya kiongozi lazima awe mvumilivu.
Awe na uwezo wa kubeba mambo magumu, awe na kifua kipana, awe na mabega ya kubeba vitu vizuri, lakini pia na vitu vibaya. Huwezi kuwa kiongozi ukabeba mambo mazuri tu. Tumeelewana tumisho Bwana? Tumeelewa? Ukiwa kiongozi lazima ujifunze kubeba mambo ya aina hii. Namba moja, mazuri. Namba mbili, mabaya pia. Na sifa ya kuwa wewe ni kiongozi mzuri, lazima upimwe kwa mabaya. Maana wakikusifia nyakati zote ni tatizo. Na usipende sifa kama kiongozi. Lazima wawepo watakao kuongea vibaya ili ile sifa ya uongozi ithibitishwe ndani yako. Tujue kama unaweza kuongoza kundi la kondoo na kundi la mbuzi. Tujue kama unaweza kukaa pamoja na gegege. Wangapi mnafahamu gegege? Tuelewe ya kwamba unaweza kukaa na samaki sangala, unaweza kukaa na sato, lakini pia unaweza kukaa na nani? Mumi. Bwana Yesu asifiwe. Tugegege ni tu samaki fulani hivi, huwa hatukuwagi, tunapatikanaga sana ukanda wa huko. Tudogo, hatukui hata kama kipambanaje, hakakui kuongezeka, lakini kana miiba. Wewe kwenu wanatuitwaje? Eh? Wanahitaji wale samaki. Tuna miiba, ukikagusa ta kana kuchoma, na miiba wake huwa unajua kwamba ukikuchoma ni hatari. Lazima tuwepo kwenye kundi. Tunaitwaje? Eh? Lazima tuwepo. Tukuchome uvumilie. Ndio sifa ya kuwa kiongozi. Kwenye kundi lazima uwe na tugegege fulani hivi. Nakakuta kadada fulani ni kagegege. Kenyewe ni kuchoma tu chwa. Kakika kwenye kundi la wakimamama chwa, lazima tu kakunjue mabao kachome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana? Wangapi mnafahamu yule samaki anayeteleza mrefu anaitwaje? Kamongo. Lazima wawepo. Hapendi msogelee. Ukisogea tu kata, anakugeukia ukung'ata. Kamongo. Amen. Lazima wawepo wenye tabia kama ya nguruwe. Ukiwa karibu na yeye lazima tu akurushie matope ufanane na hayo. Akushawishi, umemwonaje mwenyekiti wa mama? Hivi unamuonaje wewe? Umeelewa? Naona mpa nafasi. Yaani namuona kwa kweli ni kama hatumuelewi. Wewe huyu ana tabia ya nguruwe, ameamua kurushia matope na wewe. Amen. Sio kama unanielewa? Ameamua. Lazima wawepo wenye tabia kama ya ngedere. Jumapili anakuambia, unaabudu kanisa lipi? Kanisa hili wewe. Twende na huku. Twende na huku tena. Ngedere hali sehemu moja. Ukimkuta mlima huu, kesho unaweza ukashangaa unakuta naye mlima ule. Ngedere. Alafu muuliza anavyoruka vichaka. Lazima wawepo. Lengo akupime wewe kiongozi uko namna gani. Naye Musa akiwa kiongozi, Kora akawashawishi wengine tabia ya nguruwe, wakashawishika 250. Mwambie jirani, wewe hauna tabia ya mnyama yeyote. Mwambie hauna.
Mbona mnacheka? Baada ya kuwashawishi wakaenda kinyume. Biblia inasema wakainuka wakamwinukia Musa, wakainuka mbele zake, maana yake wakaanza kumpinga. Ikiwa Mungu atasema mwanangu songa mbele, ikiwa Mungu atasema mwanangu kibali ni cha kwako, wataongea, watazungumza, watasema vibaya, ila kama Bwana anasema ndio, hayupo wa kusema hapana. Na hakuna binadamu yeyote ambaye hawezi kuongewa vibaya. Lakini unapoongewa vibaya, yale mabaya unayachukuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale mabaya unayochukuliaje? Si kama mnanielewa? Kuna nyakati unahitaji kuyakusanya mabaya yote, halafu mwambie Bwana, haya mabaya siwezi kuyakwepa, haya mabaya nataka uyatengeneze yawe mbolea kwenye maisha yangu, haya mabaya nataka yanistawishe, yanipeleke mahala ambapo umekusudia. Walimwongea Musa vibaya, walimwongea Haruni vibaya, lakini Biblia inasema ndiye aliyewaonyesha kwamba ile nchi mtaenda kukaa. Akampa ridhaa Joshua ya kwamba Joshua, wachukue watu hao wapeleke pale, na wakafika salama. Lazima uwe mvumilivu, lazima uwe mvumilivu. Faida za utumishi wenye matokeo. Faida za utumishi wenye matokeo chanya. Faida za utumishi wenye matokeo chanya. Namba moja, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Andika, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Joshua sura ya kwanza mstari ule wa 15. Faida, nataka nikuelezee kwa habari ya faida za kutumika. Usianze kujiona kwamba mimi natumikaje, nataka nitumike ili mradi nimetumika. Hapana, fanya kana kwamba ni kazi yako, tumika kana kwamba ni kazi yako. Faida namba moja ni Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana kuwa pamoja na wewe, kuna nyakati huwa wewe unaweza ukazipitia na hauwezi. Kuna maadui wanaweza kukuzunguka wakatamani waile nyama yako. Kuna vita inaweza ikainuka mbele yako, hauwezi kupigana. Lakini kuna nyakati unapokuwa mtumishi mwaminifu kwenye madhabahu, hauhitaji kupiga kelele. Ule utumishi wako ndio unaoinuka, unamwinua Mungu, anaanza kupigana badala yako. Biblia inasema Yoshua 1:15, hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hapatakuwa na mtu yoyote, awe mganga, awe mchawi, wawe maadui, hapatakuwa. Maana yake hicho ni kiapo. Ni na ili asiwepo, lazima kiwango cha utumishi wako kipimwe. Kuna watu wao mnalisoma ile andiko unasema, Bwana, naomba kama ulivyonena, hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele zangu. Lakini ili asiwepo, umesimamaje mbele za Mungu? Utumishi wako uko namna gani? Lazima ili Mungu adili na wale walio kinyume na wewe, dhamana yako ni namna unavyokaa na Mungu wako. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Dhamana namba moja ni namna ambavyo unakaa na Mungu wako. Halafu mstari unaofuata anasema, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia, sitakupungukia.
wala sitakuacha. Ndo yale majira ambayo una njaa, lakini unashangaa Mungu anakutokezea kwa njia yoyote ile. Unaposikia kwamba sitakupungukia, haina maana kwamba nyakati zote utakuwa na chakula na chakula. Kuna nyakati unaishiwa chakula na haujui kwamba unatoa wapi, ila Mungu nashangaa amekutokezea kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka mmoja niliwahi nikiwa kwenye utumishi, niliwahi kuwa kwenye maombi ya lazima. Unajua, wakati naanza utumishi niliacha shughuli zote na kila kitu, na nikawa ni mtu wa nyumbani kanisani, nyumbani kanisani, kwenye chumba cha maombi, kwenye chumba cha maombi. Na unakumbuka kwenye mji wa Mwanza sina ndugu. Sasa mkate nilionunua umeisha ndani na sukari imeisha. Nimekaa ndani kwenye chumba changu. Siku ya kwanza hakuna mlo, siku ya pili hakuna mlo, siku ya tatu nikamwambia Bwana, sitaomba. Na mimi nilikuwa ni mwiko kuomba, japokuwa kanisani mimi nilikuwa mchungaji msaidizi, lakini kanisa lilikuwa na matajiri ambao ningeliweza kwenda kuwaomba wakanisaidia, lakini Mungu alinikataza usiombe, maana kwenye kuomba kuna siri kubwa. Kuna mwingine ukienda kumuomba kakupa, ndo anaanza kukutangaza. Tunaelewa? Kama sio mimi, yule asingekuwa naishi. Sikuomba. Siku ya tatu saa 7 nimelala, nimejilaza kwenye godoro. Sasa unajua maombi ya lazima, hata kuomba unaomba haviji, hauna pointi, wewe ni kulia. Bwana unaniona, unaniona Bwana, siwezi kuimba, siwezi kuomba, machozi tu yanatiririka. Ndio maombi. Wenzangu na mimi wahanga mliowahi kupitia, hebu tunyesheni mikono namna hii. Hey, kama wewe kuomba maombi ni machozi tu. Unamwonyesha Mungu mapito unayoyapita. Unamwambia Mungu mimi siwezi kuiba eti. Unamwambia Mungu mimi siwezi kuwa omba omba. Mimi ni mtumishi wako. Unalia tu. Na yale maombi huwa yana nguvu ya ajabu sana. Sasa saa 7 nikamwambia Bwana sitaomba. Kwa imani nikachukua Biblia nikamwambia Bwana neno lako ni mkate. Nikaanza kuigiza kama natafuna. Natafuna. Neno lako ni maji ya uzima na kunywa. Wewe, imani ni kuwa na akili kama kichaa, mwenda wazimu. Mwenda wazimu. Yaani imani ni kujifanya wewe ni kichaa. Hebu jiulize Esau, kama mtu angekuwa ananichungulia na anasikia maneno hayo angesema huyu bwana mdogo kachanganyikiwa. Hazimo, lakini ndani inamaanisha. Saa 9:30 nikasikia mlangoni nganga nganga nganga. Ganga ganga ganga. Nani? Mimi sauti. Kufungua na kutana na dada mmoja anaitwa Magdalena Ngodoki. Rudia, Magdalena Ngodoki. Magdalena, dada yule, tumbo lililomzaa libarikiwe kwa jina la Yesu. Pale alipo Mungu ambariki. Hakuna huwa mtu ambaye utamkumbuka na anakufaa kama yule mtu anayekufanya nyakati za taabu, haumsahau. Ngodoki Magdalena akaja na dumu la mafuta, akaja na mchele, akaja na mkate, akaja na unga, akaja na kitita cha hela. Akasema, wana maombi tulikaa tukaona unatoka nyumbani unaendaga kanisani kwenye maombi, hauna kazi unayofanya, tumeamua kujiunda ili tuwe tunakulisha. Ongeza makofi kwa Yesu. Bwana anatengeneza njia mahala pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo ambapo tunarejelea ya kwamba sitakupungukia wala Lakini sitaruhusu damu yako idondoke chini, sitaruhusu maonezi yao, sitaruhusu mateso juu yako. Ndio maana ya hilo, sitakuacha wala sitakupungukia. Na kuanzia pale neema ya Bwana ikasimama. Watumishi wengine wasipofanya, Magdalena alikuwa anafanya. Umeelewa? Umeelewa? Alikuwa anafanya yule dada. Hata kwenye madhabahu yeye amechangia. Siongeze makofi. Alivyosikia mchungaji kilichomtokea, akasema bado niko pamoja na wewe, bado nalia pamoja na wewe. Bwana akifinulia mtu, hakuna nyakati ambazo atamnyamazisha yule mtu, ataendelea kusimama kwenye nafasi yake. Wako wapi washangilie mbele za Bwana? Wako wapi ambao Bwana anastahili kuwainulia watu jioni ya leo? Wako wapi ambao wanasema ninataka neema ya kuinuliwa mtu leo kwa jina la Yesu Mungu aliye hai? Sitawapungukia wala sitawaacha. Sema amen. Jambo lingine la pili, faida ya pili, Bwana atawarithisha wana wako matunda ya utumishi wako. Bwana atawarithisha wana wako matunda ya utumishi wako. Ukizembea kutumika leo, jua unaandaa yaliyo mabaya kwenye uzazi wako pia. Ukijitoa kwa Bwana sana leo, jua unaandaa yaliyo mema juu ya uzao wako pia. Na ndio maana hupaswi kuwa mzembe, hupaswi kuzembea. Sasa na wewe lazima ufanye kazi kama yako. Asubuhi lazima uamke udeki nyumba. Asubuhi lazima uamke ufanye usafi, uoshe vyombo, uangalie wana wako, chakula, chai. Lakini kwa Mungu umefanya nini? Lazima ujiulize nini ambacho umefanya. Kwani lazima uhakikishe angalau unafanya vyema ili wana wako waje warithishwe matunda ya utumishi wako. Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa 7. Mwanzo 17 mstari ule wa 17, Biblia inasema agano langu nitalifanya kuwa imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, na uzao wako baada yako. Mungu anaongea na Ibrahim, anamwambia agano langu nitalifanya kuwa imara. Maana yake halitaishia kwako. Ili agano litakusaidia wewe, lakini litasaidia na kizazi chako hata baada ya wewe kuondoka. Hiki nachokifanya kizazi chako kitakuja kukivuna, kitakuja kurithi, kitakuja kuvuna matunda. Anasema namna hiyo, na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Maana kile unachokipanda leo, kile unachokifanya leo kinaweza kuja kuwa matokeo mazuri kwenye uzao wako au matokeo mabaya kwenye uzao wako. Si kama mnanielewa? Namba tatu, Bwana namba tatu, faida ya tatu, Bwana atashughulikia miungu inayotamani Kuangamiza nafsi yako. Faida ya tatu, hizo ni kazi ambazo Bwana anazifanya haswa baada ya wewe kujitoa. Atashughulikia miungu inayotamani kuangamiza nafsi yako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari ule wa 14. Andika. Biblia inasema Bwana, andika, Bwana atashughulikia miungu inayotamani kuangamiza nafsi yako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 14. Yahazieli mwana wa Zakaria, Yahazieli mwana wa Zakaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Asafu, akaajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. Mstari wa 15, akasema, sikieni e Yuda wote, nanyi mkao Shafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Umeelewa? Yahazieli akiwa katikati ya kusanyiko ambalo limekusanyika kumwomba Mungu, wakati wa Yehoshafati kuna majeshi ya nchi tano yamekusanyika ili yaweze kumwangamiza na watu wake. Sasa ameingia mbele za Mungu kumuuliza, nini nifanye? Adui wako kwenye malango wanataka niangamize. Tumeelewana mtumishi wa Bwana? Mungu anainuka ndani ya mtumishi wa Bwana anamwambia, sikieni, msiogope kwa ajili ya hili jeshi kubwa, msiogope kwa ajili ya wingi wao, simameni imara wala msifadhaike. Halafu anawaambia hiyo vita siyo ya kwenu, ni ya Bwana, ni ya Mungu. Watumishi wa Bwana, ukiwa mtumishi mwaminifu mbele za Mungu, kuna vita nyingine haikuhusu wewe, inamuhusu Mungu peke yake. Kuna vitu vinainuka, wana uwezo navyo, hauwezi ukapigana navyo. Ukiangalia namna ya kujikomboa haiwezekani, lakini unamwambia Bwana, hii inakuhusu wewe, pambana mwenyewe. Na ili Bwana apigane, lazima angalie utumishi wako uko namna gani mbele zake. Sio wote wanaopiganiwa, sio wote wanaopambana wakapiganiwa. Hapana, wengine wanaachwa kwa sababu hawajajua namna ya kutumika vilivyo mbele za Mungu aliye. Usifanye utumishi kwa kubipu, fanya utumishi kama sehemu ya kazi yako, ya shughuli yako, weka kuwa kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari ule wa 17, Biblia inasema, kitabu kinasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone mkono wa Bwana ulio pamoja nanyi. Hamtahitaji kupigana vita. Maana yake kuna vita nyingine hatuhitaji kupigana, tunahitaji Bwana tupiganie kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Kuna vita ambayo itainuka, inahitajika mkono wa Bwana. Kuna mapito unaweza ukayapitia, unahisi kwamba hapa kweli, hapa kweli siwezi, hapa kweli siwezi, hapa kweli naona nafika mwisho. Usifike mwisho tu, mwinulie Bwana mikono na umwambie Bwana, inatosha, lakini haijatosha kwako. Ninakuhitaji wewe, simama dhidi ya watesi wangu, simama dhidi ya miungu yao. Nchi tano zimetoa sadaka kwa miungu, nchi tano zimeapa kwa miungu ya kwamba leo Yehoshafati tunamwangamiza. Lakini wakati wanaapa kwa miungu yao, Yehoshafati aliposikia akaenda kwa Mungu wake akamwambia, nifanye nini? Mbona siwezi? Mungu akamwambia, sikia Yehoshafati, simama imara wala usifadhaike, hii vita ni ya kwangu, napigana mwenyewe, napambana mwenyewe.
Hujawahi kuona kuna watu wanainuka juu yako wanachachamaa mpaka unashangaa, lakini wanapokaa vikao vya kukuchanganya, unachoshangazwa nacho ni baada ya siku wao kutawanywa, wanagombana wenyewe, hawaelewani wenyewe. Najiuliza ni nini hapa kilichotokea? Ni Bwana ameshuka katikati yao, akawaambia yule mnayemteta, yule sio mtu wa kawaida, yule ni mtumishi wangu, yule ni mwana mwaminifu kwenye madhabahu, yule najivunia naye. Unaogopa watu kukuongea, unaogopa watu kukusengenya, unaogopa watu ambao wamekaa vikao kwa ajili yako. Usiogope, wamekaa vikao kwa ajili ya nani? Wamekaa vikao kwa ajili ya mwana wa nani? Wewe sio mwana wa Kabula, wewe sio mwana wa Masanja, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wacha wakae, wacha waseme wanavyotaka, lakini kazi ya Bwana ni kuingilia kati vita yako. Hiyo vita siyo yako, siyo yako. Sema amen. Sema amen. Nikikuta watu wananizungumza nitacheka na kufurahi, wala sitakasirika, kwa sababu wanaomwongea sio mtu wa kawaida. Na ukiona unaongea juu una neema sana. Mtoto wa shule ya msingi sio mjinga, hata anze kupambana na mtu wa maembe kutafuta maembe yakiiva, hatafuti lile ambalo halijaiva, anatafuta lile lililoiva. Na ukiona unazungumza swali, jua kwamba yule anayekuzungumza umemzidi kitu. Kuna jambo umemzidi tu, lazima atajitia moyo sana, lakini aliona umependeza. Atajitia moyo sana, lakini anaona umejenga chumba na sebule, umemzidi, bado uko kwenye upangaji. Kwa nini usiseme?
Amen.
Unakula unashiba, lazima. Kwa mtu anapokusema lazima mwambie endelea kujifunza kutoka kwangu, maana anapokusema anaelezea mazuri yako. Kwako zinakuja ni mabaya, ya hesabu kama mazuri. Atachoka, atanyamaza, na jina la Bwana litatukuzwa. Simama, sema